Safiri una habari njema, hata wafe wengine, wewe utakuwa salama, maana uwezo wa habari njema uko pamoja na wewe. Piga kelele, sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu zangu, sisi sio wachawi, tuko ndani ya chombo kitokacho mbinguni, kinaitwa Injili, kinaitwa habari njema. Hatuna ilizi wala tuende kwa waganga. Ndio maana tunasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana ndio jina tunapewa wanadamu kuokolewa kwalo. Tumepewa hata kwenda kwa waganga. Bangu malile mwe bangu malile, wakumbuka waganga wangapi wameondoka, na waganga wengi hawafiki umri mkubwa. Fuatilia, fuatilia historia ya waganga wa kienyeji kama wanaishi miaka mingi. Kama wao wana uwezo, kwa nini wanakufa mapema? Alitokea mwanamke mmoja kule Morogoro, walikuwa watu wanakimbiza hivi Kalimbwana, watu walikuwa wanaenda mashangingi kule Kalimbwana, Kalimbwana. Wenzao tukawa tunasema mma Kalimbwana tuti Yesu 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 Yesu, wengine Kalimbwana Kalimbwana, wenzao tukasema Yesu Yesu. Wengi walioenda kwa Kalimbwana hawako duniani, bafuile aliko waganga kuisiria huko yali wengambo so wade wakalibo babisyoka kalibo bakapange kalibo bani baliko kukyamba kubukinga bafyuka abantu batenga jopa kitande kale amunga balishaga umwe semene abantu bafyuka hivi. Wako wapi ndugu zangu? Wako wapi waganga maarufu? Wako wapi mliowategemea? Waliwapa vitu vya kuwapa, mmeweka mpaka majumbani mwenu. Kama aliyekupa ulinzi yeye amekufa, unakitegemeaje cha mtu aliyekufa? Wenzako unamtegemea Yesu, alipokufa akafufuka, leo yu hai na ataendelea kuwa hai. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Riando yange yande yande. Yu hai Bwana Yesu yu hai. Wapendwa, Yesu yu hai, yu hai. Tunaye, tunatembea naye, anaitwa habari njema. Ukimpokea unakaa salama, ukimpokea unakuwa na amani. Ndio maana nasema ni habari njema, ndio maana anaitwa habari njema, maana hata kama ulikuwa mzinzi komesha, anakusamehe. Ndio habari njema. Hata kama ulikuwa mchawi wali abandu wa mahita, anakusamehe bure, anakusamehe bure. Sio kama mabii wa leo wanasema ili niachilie upako. Wameupata wapi upako? Huo upako sio wa Yesu, huo upako ni wa shetani. Ili niachilie upako lazima utoe 50,000 hapo, lazima utoe 10,000. Hiyo bahasha hiyo ni ya upako mkubwa, unaweka laki hapo, naachilia upako mkubwa zaidi hapo. Lakini ukitaka zaidi unaweza kutoa hata 500,000 ili niachilie. Yesu anasema ni habari njema, habari njema haina malipo. Unapewa bure, unapewa bure, unapewa bure, unapewa bure. Bwana amesema mmepewa bure, toeni bure. Tunaitoa bure bure, haina malipo. Huwezi kwenda ukalipa hata 200. Walipaji wa malipo hawa wote wametoka kule kule. Ndio maana nimekwambia ni waganga wa kienyeji, ila wamevaa ngozi ya nani? Bwana Yesu anasema watakuja wengi kwa jina langu, wakitenda ishara na miujiza.
Kwa sababu ya ishara watadanganya wengi na watapotosha watu wengi sana. Ndio kweli leo watu wanakufuata. Wakisikia injili watu hawaji. Wangesikia kuna mafuta, kuna mafuta, kuna bendera, kuna nini? Kuna kalenda, kuna chumvi. Ungesikia watu wamejaa hapo wamepanga foleni kuchukua mafuta na nini? Sio wamezoea kwa waganga. Sio wamezoea kwa waganga kwenda kuchukua. Wasema Kasunga kwa anagawa nini? Hagawi kitu. Bure tu, maukitokee. Kwa mawe. Ngali kutupako panandi yopelela tupenga ko tumo. Nani ngatupaka sopo. Utengubike kuntu. Au atupenga kastika kama kasitika. Ukutubekela nga kwa kuimato kutika tukatulindelea kastika. Biblia inasema hapana jina, hapana, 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 hapana jina walilopewa wanadamu. Hapana jina, halipo jina lingine waliopewa wanadamu wawezalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Hili ndilo jina la wokovu wa wanadamu, hili ndilo usalama wa wanadamu, hili ndilo amani ya wanadamu, hili ndilo uzima wa wanadamu, hili ndilo upako wa watumishi wote wanatakiwa wakae ndani ya upako wa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hata wachukie, mimi nitasema. Bwana anasema sema, usinyamaze. Waambie watu dhambi yao hata wasiposikia. Isaya anasema, Bwana, ni nani waliosikia habari zetu? Walipokea habari za miaka nani? Bwana walitukataa. Hata wakikataa, mimi nasema, ili siku ikifika muje mhukumiwe kwa injili hii inayohubiri. Muje mpate adhabu mbele za Bwana kwa injili inayopiga kelele. Sitoi jasho bure, naenda kulipwa mbele za haki, mbele za Bwana wa majeshi, naenda kulipwa, maana nimetumwa kwenu. Hakuna mwaka nisiopiga kelele hapa. Na Bwana aliniambia huyu mtu kuanzia mwenyewe. Bwana akaniambia uanze kuhubiri wewe mwenyewe. Nilikuwa naita wahubiri kutoka mbali mbali mbali. Bwana akasema uanze kuhubiri mwenyewe hapa kwako. Nikasema Bwana, mimi nitahubiri kwangu. Mimi nitahubiri huko nje hapa. Akasema hapana. Nimekutuma Kyela. Waambie watu wa Kyela wapate kusikia. Na Bwana akasema nami leo kwamba nianze kuongea nanyi kwa redio. Ni gharama zile. Sio bure. Ni gharama, lakini nataka msikie. Mkahukumiwage na haki. Mimi nitamwambia Baba, nimefanya kazi ulionituma. Nitasema, nitawasemea. Biblia inasema tutakuwa siku ya hukumu. Nitakuwa nimekaa kule kwenye kiti siku ya hukumu. Atokea mtu, Bwana mimi sikusikia. Nitasema Bwana, huyu ametoka wapi? Ametoka Kyela. Nyamaza. Nyamaza. Ulikuwa Kyela ipi? Tulipiga kelele kwa njia zote. Tulizunguka vijiji vyote. Hata kama hukusikia basi ni kiburi chako. Uliposikia wanahubiri kwa mimi siendi. Uliposikia kwenye redio kwamba anahubiri Kasunga, funga redio. Funga redio hiyo. Funga redio. Hataki kumsikia Kasunga, funga redio. Unapofunga redio wajihukumu mwenyewe. Hata ukifunga endelea kusema ndani. Umefunga wewe pale, lakini ndani inaendelea kusema. Ukitaka kulala inaendelea kusema. Ukifikiri ukifunga inanyamaza, inaendelea kusema. Ila wewe ndio umeifunga lakini yenyewe inaendelea kusema. Haleluya. Haleluya. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote, kwa wanadini na kwa wapagani. Acheni kutegemea mashetani. Acheni kwenda kwa waganga. Acheni kwenda kwa wachawi. Bwana, nyinyi mnaosali, anzeni kusali katika roho na kweli. Maana watu siku za leo, jana nilisema watu wanasali leo, wanasali kitamaduni.
Ni tamaduni za kusali. Leo bwana ni sikukuu, wanangu wote tunaenda kanisani. Na wanavaa na suti. Nini? Asi unajua leo ni sikukuu ndugu. Leo ni sikukuu, kwa hiyo twende kanisani bwana, tukajaribu na sisi kusali kidogo. Tukajaribu na sisi kidogo kusali. Sijaenda muda mrefu, lakini leo sikukuu bwana, lazima niende leo, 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 leo lazima niende. Anatembea anachukua gari yake anaondoka kanisani. Anaenda kusali. Mungu hapokei watu kama hao. Bwana ameileta Injili. Injili tunaipokea kwa kumpokea Yesu. Unapompokea Yesu unakuwa umeipokea Injili. Yesu ni habari njema kwa watu wote. Mashetani wanaona wivu, maana wao hawajapewa neema ya Injili. Wao wameisha laaniwa. Kumbuka mashetani nao ni viumbe kama sisi. Wao walishalaniwa, Bwana amewakataa. Habari njema haijaenda kwao. Habari njema imekuja kwa mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa yuko hai anaweza kuokoka. Yoyote yule, hata kama ulikuwa mbaya kiasi gani unaweza kuokoka. Ila baada ya kufa hakuna. Baada ya kufa, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Wala hakuna kwamba eti njoo Askofu Kasunga, Askofu Kasunga, Askofu Kasunga, Askofu Kasunga. Nimesikia Mungu anakusikia sana. Ndugu wangu amefariki. Naomba muombe aingie mbinguni. Wapi? Injili inasema baada ya kufa ni nini? Wala sio kesi. Sio kesi. Kama nitaenda kukaa sasa Bwana, mimi sikuelewi. Mimi nilikuwa nasali. Hakuna kujitetea, ni hukumu. Ukisha kufa unaambiwa tu. Kwa unapokufa tu pale, pap, unapokufa tu pale, ni unakuwa kama unatoka kwenye mwili, kwenye nyumba. Unapokufa unafanya hivi. Unatoka kwenye mwili. Unaona kama gunia hivi. Kumbe sio gunia kwenye mwili wako. Unapokea unakuta pale hapa hapa unakuta mapepo. Rafiki yetu ndio kuta. Unaangalia pembeni hapo unakuta kuna malaika ameshika shati. Hana cha kusema. Unachukuliwa. Unakamatwa. Unapelekwa mahali panaitwa mahali pa mateso. Sio jehanamu, panaitwa mahali pa mateso. Au kwa lugha nyingine panaitwa mabusu. Mabusu ya kibini. Mabusu wanatupa pop. Unaweza ukatupa kwenye shimo. Unapotupa vitu unakuta funza wanatokea. Wanaanza kutembea mwilini. Wanaanza kukupekecha. Wanaanza kukupekecha. Ndio unaanza hivi. Ndio kibarua kimeanza cha milele. Ndio kibarua kimeanza cha nini? Sio cha wiki mbili, sio cha mwezi mmoja. Ni kibarua cha nini? Cha milele. Alafu utaanza kusikia ukame usiowahi kuona. Unaanza kusikia kiu ambayo hujawahi kuwa nayo toka ulipozaliwa. Mdomoni mnakauka kabisa, mate hayamo. Unatamani mtu achukue kidole achovye alafu aweke ili angalau pate. Hata hicho ni kibarua, sio cha mwezi, sio kibarua cha mwezi, ni kibarua cha milele. Alafu hiyo ni mabusu, bado gereza lenyewe. Waovu wote watakwenda na shetani kwenye jehanamu, jehanamu au jehanamu au jehanumu inaitwa. Sema amen. Inaitwa jehanamu au jehanumu. Mahali pale pana moto usiozimika, ni moto unaoongea, ni moto una akili, ni Moto una mawazo, ni moto unaitwa roho. Unadai huyo fulani fulani njoo, na wewe ni wa huku. Watu watakuwa wakisikia wanasema fulani huyo ni wa huku. Moto ule mpaka hivi leo unamdai Mungu, unamwambia hata lini umeniletea watesi wako, umenifanya mimi nikae hapa bure, nataka nyama yangu ya kula. Nyama ya kula ni wanadamu wanaomkataa, wanaokukataa Jehova. Usitamani kuiacha nje. Injili ni uzima. Ukipokea uzima, ukifa katika Kristo Yesu, unapokuwa Biblia inasema unalala tu, alafu unapokufa vibaya unakuta malaika anakuambia njoo. Unachukuliwa na malaika tu, alafu unatembea namna hii, unakuta kunafika mahali kuna lango, alafu yuko malaika pale ana kitabu. Anasema lipo. Anamwambia mwambie aingie. Maana hayuko atakayeingia ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu kile. Malaika lazima angalie limo au halimo. Kama jina lako halimo, huingii, hata kama ulikuwa unasali. Ndio maana Yesu akasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa vile majina yenu yameandikwa. Hey, yameandikwa juu mbinguni. Furahini kwa sababu majina yameandikwa mbinguni. Furahini, sherekeeni, piga kigelegele wewe pale, maana jina lako limeandikwa juu mbinguni. Shangilia wewe, maana umepokea upako wa Injili na nyama yako side. Haleluya, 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 haleluya. Injili inakuandika jina mbinguni. Injili ukipokea unaingia moja kwa moja kwenye kitabu. Oh, haleluya. Nafurahi kwa sababu jina langu lipo. Haleluya. Bwana alishaniandikishia. Akaniambia Kasunga, huwa hanitaki Kasunga, yeye anataka Kenneth. Anasema Kenneth, Kenneth, Kenneth. Nasema naam Bwana. Anasema jina lako liko juu, liko mbele la tekelia nilikukuta. Haleluya. Ndio maana siwezi kuacha kuhubiri Injili. Lipo. Ndio maana nilikwambia jana kwamba ukifika mbinguni usianze kufanyaje? Kama afikie mwe Kasunga mkanyavyo makiera afike mwane. Wauliza Kasunga yuko mtaa gani? Maana mbinguni ni nyumbani, ni kwetu, ni makao mazuri. Kwa shetani siendi. Ndio maana nipiga vita, ndio maana hanitaki na mimi simtaki. Nini ngakigana, nini ngakigana, nini ngaki kia setano, nini ngakigana, ngakigana nini? Hata kilete wanawake wenye matako makubwa ngakigana. Siku hiyo amewaambia watu wanakunywa dawa, matako yanafanyaje? Wale wenu mnaopenda matako mtaisha, maana yako matako ya kutengenezwa. Bwana useme, sema amen. Wengine wanapenda mama matiti makubwa, hayo yanatengenezwa leo, haina shida, unakunywa dawa hayo hapo, mtaisha. Lakini wenzetu tunaenda juu, tunaenda nyumbani, tunaenda kwa Baba. Huko tunaenda kule, kule hakuna machozi, kule hakuna kulia, kule hakuna mafua, kule hakuna kuugua, kule hakuna kutafuta pesa, kule hakuna kwamba ninunue bai nikae wapi niishi wapi, kule hakuna mwaka huu itakuwaje, hakuna. Tutafurahi mbele za Bwana tukicheza na Namna hii tutafurahi, tutafurahi. Mimi nitacheza namna hii mimi. Ai, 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 ai. Tutacheza mbele za Bwana, tutacheza tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutacheza tukizunguka zunguka tukisema umestahili Bwana. Hey! Hey, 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 hey. Ole wenu mnaopenda dunia, mnaopenda dunia, ole wenu. Mnaopenda wanawake, mnaopenda wanaume. Wanaume wa leo, siku za leo mnataka wanaume. Wanaume. Wanawake mnataka wanaume. Mnataka wanaume. Mnataka wanaume. Siku hizi ziko za mchina. Zinafanya watu wawe wanaume, tena wawe wanaume warefu. Nasema wanaume. Mimi nasema wanaume. Ngoja niwaambie, unajua injili ni kama kichaa. Tunapohubiri na uchungu wa ndani unaotuuma, maana moyoni mwako ndivyo ulivyo. Wewe ndivyo ulivyo, injili inakupiga vile vile ulivyo. Kile unachotaka kiache. Ni maozo, ni uozo, ni uharibifu, ni kifo. Ni kifo, unakufa kabla ya wakati wako na unaenda jehanamu. Jehanamu. Wacha wanaovaa vya mchina wavae vya mchina. Wacha wanaojiongeza wajiongeze. Wacha waende, watakwenda kupata faida zao, watakwenda kuyaona malipo yao. Leo unajiona uko salama, hujafika. Ukija kufika unakuja kujuta, ningejua, ningeelewa, ningetambua, na huku umechelewa. Hautasikia injili kama hii. Na ole wenu wa kizazi cha leo, hamna injili ya kweli. Mna injili za porojo, mna injili za magendo, mna injili za fedha, mna injili za watumishi ambao wanataka muwalipe, watu ambao wanataka faida kwenu, ndio mnazo, na hamtapona kwa sababu hiyo. Injili ambazo zimeshakatuliwa ndio mnazo, ndizo ambazo mnazifurahia, ndio mnaofurahia kama vile manabii wa Baali walifurahiwa, manabii wa kweli walichukiwa. Sio ni aibu hata mkitemea mate, maana Bwana walinitemea mate, hata mkinichukia potelea mbali, lakini mimi nitasema injili, na maana ndani yangu Bwana ameweka injili, na injili hii inanitesa, inanila ndani, siwezi kuvumilia, siwezi kunyamaza, siwezi kutulia. Wakati mwingine najifungia ndani, sionekani siku nzima, nalia machozi kwa ajili ya injili, inanila ndani, maana watu wanaenda kujehanamu. Nani awaokoe? Nani awasaidie? Nani akiponye kizazi hiki kilichoharibika, kilichojiongeza miili, kilichojiongeza miili na kujitanua ili waonekane wazuri, ili waonekane warembo? Enyi warembo mliokufa, nani awasaidie? Na wachungaji wenu nao wamekufa, nao ndio wanaopenda kushika matako yenu. Mtaponaje? Mtaponaje? Mtaponaje msipojali injili ya wokovu iliyowajia kwenu? Mtapataje usalama? Mtapataje kupona msipoijali injili ya machozi na kilio? Mtaponaje? Mtaponea wapi? Mtaponea wapi? Wako waliomcheka Kasunga leo wako mahali pa mateso, wananikumbuka, wamekufa. Wako mahali pa mateso, wamekufa, wako mahali pa mateso, wananikumbuka. Wako wamekufa ndugu zenu waliokuwa wanasema Kasunga tongoro, Kasunga tongoro, aina misimu, aina mapepo, ndosi. Leo wako mahali pa mateso, wanateseka, wanakumbuka injili. Enyi kizazi cha zinaa, mtaponaje msipookoka? Mnatembea kizinaa, mnaishi kizinaa, mnacheza kizinaa, mnaangalia macho ya kizinaa, mnavaa mavalio ya kizinaa, hata magari mnayoendesha ya kizinaa. Enyi wazinzi wa dunia, mtaponaje msipoijali injili ya uzima hii? Ribo Tekina ya labo ya kesha. Inakuja siku mbaya usipokesha. Pendo ya furaha na starehe ya dunia. Dunia inakuja kwenye wakati mbaya baada ya kitambo kidogo. Yeye ajaye yu malangoni, anakuja upesi kumlipa kila mtu sawa na kazi zake. Atakulipa sawa na matusi yako, atakulipa sawa sawa na maneno yako unayosema watumishi wa Mungu, atakulipa sawa sawa na lugha zako chafu na uzinzi ulio nao. Bwana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kimbilieni kwa Yesu. Injili ni amani, Injili ni usalama wako. Unaweza kuokoka mtu yoyote, lakini ukikataa iko adhabu baada ya kifo chako. Siamjua kamarando ya ndeli ya bakuta. Sogea uliyekaa mbali, sogea uliyekaa mbali tafadhali. Rabori kama ya ndeli la bashia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sogea, sogea, tunakusubiri unakuja. Kufanya haraka, usiondoke kabla ya maombi. Usiondoke kabla ya maombi haya. Maombi haya yana faida kwako. Yana faida kwako. Yanaweza kuleta amani katika maisha yako. Maana tunakuombea uwe salama. Usiondoke kabla ya maombi haya. Binti mmoja alikuwa anaondoka anatukana. Alifika mbele kidogo tu akagongwa na gari akafa. Akaenda mahali pa mateso. Naona. Kumbe angejua angeokoka. Angeokoka, angekuwa salama. Kumbe angekuwa salama. Yesu yu hai. Haleluya. Haleluya. Liko lango moja ila wote ingi nafa lango wote hiyo ima ndugu tuingie lango hali likifungwa mara moja alitafunguliwa lango ndiye Yesu Bwana wote waingie kwa lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Haleluya. Inua mikono yako juu kila mmoja. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Na shusha mkono wako. Shusha mkono wako. Tafakari moyoni mwako kama bado hujapokea Yesu. Ni wakati wako mzuri. Yesu anakuangalia. Hata wewe mwenyewe unajifahamu. Unajijua kwamba mimi sina Yesu. Unaweza ukajifanya mbele za watu kwamba una Yesu, kumbe huna. Kumbe mwenye dhambi tu. Umejiunga tu kwa mkumbo. Unaenda kwa mkumbo. Unasali kwa mkumbo. Unajifanya ili usionekane na watu. Lakini utakuja kuumbuliwa siku ya mwisho. Utakapoonekana jina lako halimo kwenye kitabu cha uzima. Utalia na kuomboleza wala hutapeta juu. Ili tuombe Mungu kwa ajili yako. Inua juu sana. Usiweke sikioni. Weka juu kabisa. Mungu akurehemu. Mungu akusamehe. Mungu akutakase. Na wewe unayesikia unaumwa, una matatizo, una shida, una mateso, inua mkono pamoja na hao. Weka mkono wako juu na wewe unayesumbuliwa, una ugonjwa, umeteseka, umeumizwa, una tabu, una shida, una vifungo, unasumbuka bure.
Yesu amekuja uwe huru. Njoo hapa mbele nikuombee. Njoo hapa mbele nikuombee.
Thamani ya wokovu wangu
Mama, unatoka wapi?
ni Mwokozi wangu. Sikia.
Nikusimulia habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu kunywa maji ili usiwe na kiu tena. Kanichukua kanitengeneza. Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi?
Baba, asante.
Nikisema
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mama huyo amesumbuka kwa muda mrefu. Leo uwe mzima, awe mzima. Kwa mamlaka ulionipa Yesu, ninaamuru mateso, naamuru shida, na kuamuru pepo, na kuamuru mateso, pepo, mateso, magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, toka na Muhammad, toka mashetani, toka magonjwa, toka pepo wachafu, toka na ibilisi, katika jina la Yesu aliye hai, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akuponye. Thank you Jesus. Asante Yesu. Fanya hivi. Hema hivi. Tena. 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 Aha. Unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri. Mara ya kwanza ulikuwa unasikiaje?
Nasikia mwili unatetemeka, unatetemeka.
Mwili ulikuwa unatetemeka kabla hujafika hapa. Na hapa palipokuwa pana panakuwa pana sasa unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Pako vizuri. Umeshapokea uponyaji.
Amen.
Piga Bwana makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Labo ni kele boshana.
Usiku analia sana usingizini. Alafu sasa hivi anadai, anasema nimechoka, mara siku Mara sasa hivi miguu anasema inawaka moto.
Nimechoka kulima. Anasema nimechoka kulima.
Ametoka dini, tumetoka Ijumaa lakini
Anasema nimechoka kulima. Jibu kwa swali hili. Eh?
Ndio.
Analima wapi?
Na sisi tulikuwa tunamoja kwa tumemwambia lima wapi, anasema tunaona pori.
Tunalima wapi? Simama. Nataka kukuombea leo upone. Unataka kupona? Unataka kupona? Unalima wapi? Huku juu. Lakini unalima kweli? Unalima mko wangapi mnaolima? Uko peke yako? Kuna mtu anakulimisha? Unalima peke yako tu? Oh. Leo nataka upone. Leo nataka upone. Unafurahi? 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 Leo nataka upone. Unafurahi? Na kuombea sasa hivi unapona. Baba, asante. Umesema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tunaweka mkono juu ya mtoto huyu sasa. Mara moja apokee afya. Thank you Jesus. Asante Yesu. Baba amesema utaweka mikono jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, magonjwa yote, uwe ni bakteria, uwe ni virus, uwe ni pepo, uwe ni nguvu yoyote ya giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na uamuru katika jina la Yesu magonjwa yote yanayosababishwa kwa namna yoyote, katika jina la Yesu aliye hai, toka Muhammad, katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, toka Muhammad kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Pepo mnao tesa mtoto huyu, Anafanya kazi ya kulima na kuhangaika huku na kule. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo hata lima tena. Yuko salama, ni mzima katika jina la Yesu. Pokea uzima. Hema. Hema tena. Hema tena. Hema tena. Hema tena. Hema tena. Hema tena. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji. Sema tembea. Tembea. Tayari umeanza kupokea uponyaji. Tayari umepona. Tembea. Usiogope, usiogope, usiogope. Tembea. Tembea. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Thank you Jesus. Tembea. Tumefurahi. Eh? Tumefurahi. Tumefurahi. Umefurahi. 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 Ulikuwa utembei. Eh? Si ulikuwa utembei? Sasa hivi unatembea. Safi. Safi kabisa. Hebu turudi tena. Turudi tena. Turudi tena. Turudi tena huko. Turudi tena. Lete kiti hapo. Lete kiti hapo. Thank you Jesus. Tembea. Tembea. Tembea sasa peke yako. Sasa hivi tembea peke yako. Yesu amekuponya. Tembea peke yako. Thank you Jesus. Tembea, tembea, usiogope. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope, usiogope, usiogope. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama yake kwa. Unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu, unamuuliza. Unamshukuru. Shangilia Bwana kwa kigelegele tu. Haleluya. Naona mtoto mpaka anacheka na kucheka. Ataendelea vizuri kufika kesho atakuwa anakimbia. Umesikia? Huendi kulima tena, unasikia? Uende na kulima, nimesha kuombea umepona. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Wewe unauma nini? Sema. Thank you Jesus. Na kuamuru uvimbe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutoa uvimbe kwa jina la Yesu. Yesu Kristo. Akuponye.
Njoo kwa Yesu Mwokozi, unayeteswa rohoni, damu iliyomwagika itakuosha kabisa.
Jina la Yesu.
Mbona kugawa dhambi ini bila uzima wa Mungu? Uje upesi kwa Yesu ili upate amani. Njoo kwa Yesu.
Pepo kifafa na kuamuru kwa jina la Yesu. Toka na kuhama kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka uhame katika jina la Yesu aliye hai. Usimtese mtu huyu tena kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo mauti, pepo mauti na kuzimu na kuapisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo, pepo mateso, uvimbe wa tumbo na kuamuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, toka muhame kwa jina la Yesu, toka pepo wachafu kwa jina la Yesu, toka mashetani sasa hivi katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Father. Shetani umeshindwa. Pepo wachafu, pepo majini, pepo nguvu za kuzimu, pepo uchawi, pepo ushirikina, pepo mauti, katika jina la Yesu aliye hai. Toka muhame katika jina la Yesu. Toka mashetani, toka majini, toka katika jina la Yesu aliye hai. Toka muhame, pepo mauti, pepo laana, pepo kuzimu, katika jina la Yesu aliye hai. Toka muhame kwa jina la Yesu. Mwili upokee uzima sasa katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Fanya hivi. Fanya hivi. Hema. Hema. Hema tena. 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 Amen. Nipe mkono. Pokea uzima. Damu haitaisha tena. Tumbo lako litarudi katika hali ya kawaida. Bwana Yesu amekuponya. Hautaonewa na magonjwa tena.
Hautakufa bali utaishi, uwahubiri wengine habari za uzima. Yesu Kristo akuponya. Thank you Jesus.
Ulimwenguni hakuna raha ndugu yangu, bali neema iko. Njoo kwa Yesu, anaweza okoa maisha yako.
Roho ya ukimwi, pepo ukimwi, na kuapisha katika jina la Yesu aliye hai. Pepo ukimwi, pepo ukimwi, roho ya ukimwi, wewe virus wa ukimwi, na kuamuru katika jina la mfalme mkuu kuliko ukimwi, Yesu Kristo aliye hai, na kuapisha katika jina la Yesu, toka uhame katika jina la Yesu aliye hai. Ninawaamuru virus wa ukimwi mufe katika jina la Yesu, ufe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naitakasa damu ya mtu huyu kwa damu ya Yesu. Watakapokwenda kupima wasikute chochote, wakute kila kitu kiko safi, huna maambukizi tena ya ukimwi kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akuponya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maumivu ya jino, nyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uponyaji. Yesu Kristo akuponya kwa jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu Kristo ambalo ni uzima wa wanadamu, katika jina la Yesu aliye hai. Pepo kifafa na kuruka kwa jina la Yesu, toka uhame. Achia nafsi yake, achia, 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 achia. Achia nafsi yake, achia, achia. Achia jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Atumba. Umetoka Tumba. Uli mwana wani? Mtoto wa nani? Wa Mbwaga. Unasoma la ngapi? Chekechea. Aha. Moja ongeza moja ngapi? Mbili. Mbili ongeza mbili. Tatu. Achama, achama. Toa ulimi nje. Aha. Toa ulimi. Pepo kigugumizi na kuapisha katika jina la Yesu aliye hai. Pepo kigugumizi na kuamuru kwa jina la Yesu, toka uhame katika jina la Yesu. Mtoto huyu hatakuwa na kigugumizi tena kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Sema sina kigugumizi tena. Sema sina.